Umeshawahi kuchukua daftari lako kusoma kila kitu, kisha mtihani unakuja, unasoma maswali, unapata yale yote uliyoyasoma yako pale kwenye mtihani. You are recognizing it's everything you've read. Sasa unaanza kujibu, unapata ukumbuki, unaangalia juu, chini, kando, unapigapiga kichwa, wapi? Kabla ya mwisho wa video hii utakuwa umejua ni kwa nini. Karibuni sana Kiswahili Rahisi. Subscribe. Tuzame mara moja katika namna hii ya kusoma na kukumbuka. Chukua daftari lako, kwa Kiingereza notebook, ama sehemu unayosoma kwenye kitabu. Anza kusoma. Kuna mwanafunzi ataanza kusoma kwa sauti kubwa, vile vile kuna yule atasoma kimoyomoyo. Yote ni sawa. Kuna wale wanapenda kusoma mfululizo kama hadithi, kutoka mwanzo hadi mwisho bila kuandika chochote. Na kuna yule mwanafunzi anapenda kuandika kwa kifupi anaposoma, yaani put down the important points. Namna hii ya kuandika ndio inafaa zaidi kwa sababu sayansi husema kuandika kunasaidia kunata kile unachosoma akilini. Baada ya kusoma, sasa ni awamu ya kukumbuka. Funga kitabu chako ulichosoma, kiweke mbali. Chukua karatasi ambayo haijaandikwa chochote na uanze kuandika kile chote umesoma kutoka kwenye akili yako. Huku kuandika kile chote umesoma bila kuangalia mahali umesoma ndio siri yenyewe. Kile chote utaandika pale chini ndio sasa umesoma kwa sababu unakikumbuka chote. Kama ukumbuki, basi hujaelewa. Siri ya mwanafunzi mwerevu ni hii. Kama hakumbuki, hupumzika siku nzima bila kusoma somo hilo. Kisha kesho kutwa anarudia tena sehemu hiyo. So you skip a day, then you read the day after the same thing again. Baada ya kurudia utapata unakumbuka zaidi. Fanya mazoezi mengi ya njia hii nimeeleza na alama yako itaimarika. Tafadhali nieleze kama umesaidika pale chini kwenye maoni. Subscribe na ulike video yangu. Shukran sana kwa kunisikiliza.